Kwa hiyo malezi, tukisema malezi kama malezi, maana yake kuna sampuli mbili. Kuna malezi ya uhakika ambayo ni ya Mtume kasema, mfano Mtume amekuamrisha mtoto akifikia umri wa miaka fulani mfanye nini? Muamrishe aswali. Muru auladakum bisalati li sab'i sinina wadribuhum alaiha ibna ashri sinin, riwaya Ibn Daud, riwaya Abi Daud. Muamrisheni watoto wenu kufanya nini? Kuswali sab'i sinina, umri wa miaka 7. Ni mfano. Wadribuhum alaiha ibna ashri sinin, riwaya nyingine wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashr, riwaya tofauti. Akifikia umri wa miaka 10 mtandike kama swali. Haya ni malezi, lakini malezi haya ni hakika. Yaani wewe akifika mtoto miaka 7 huna kusema mtoto wangu nampenda, handsome boy. Nitamuumiza. Mimi mtoto wangu bana ata. Unaposema maana yake unapokwenda kombo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye amri aliyosema kwako wewe au kwa familia yako, wewe moja kwa moja umefeli. Ndio maneno ya kiufupi. Hauwezi ukafaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ya kutangulizwa na ndio malezi ambayo kwamba yaliyokuwa ya uhakika. Yapo mengine tunaweza kuyafanya, yapo mengine hatuyawezi kuyafanya, lakini kama hili tuna uwezo wa kulifanya, ili muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'a, tuna uwezo wa kulifanya. Mtoto akafika umri wa miaka 7 muamrishe swali, mtoto kumpeleka madrasa, mtoto kumfundisha dini akaijua, haya tunayaweza. Kuna mengine inawezekana huyawezi wewe. Inawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu labda inawezekana kughafilika kwetu, lakini Mtume katutaka tuyaseme na tuyafanye. Na vile vile ni katika malezi ya uhakika. Mfano Mtume aliposema leo kwenye hadithi maqala wakati anapoingiliana mtu na mke wake, bismillah Allahumma jannibna shaytana jannibi shaytana ma razaqtana fa innahu yuqaddar bainahuma waladun lam yadhurruhu shaytan abada. Si ndio hadithi? Inawezekana ukaweza, inawezekana usiweze, lakini ni malezi yote kuonesha yule mtoto unamuandaa. Yaani mtoto analelewa kabla hajaja katika alamu dhahir, ndio maana yake. Mtoto analelewa kabla hajaja duniani, kabla hajaja kwenye tumbo la mama yake, unamlea. Malezi hayo ni malezi ya uhakika, ni vigumu kuyafanya haya, hatuyawezi, basi tuyafanye haya mtoto akiwa tayari kashakuja duniani. Lakini haya ni malezi ya uhakika, yaani hayo 100 kwa 100 wewe ukiyafanya, mtoto ni mwema, unafyatua mtoto ni mwema. Basi mtu atakayesoma hii dua bismillah Allahumma jannibna shaytana jannibi shaytana ma razaqtana, sema hii dua wakati gani? Wa kustarehe na mkeo. Mtume akasema in yuqaddar bainahuma waladun lam yadhurruhu shaytan abada. Kama kwenye hilo tendo la ndoa akasoma dua hii, shetani hatomdhuru huyu mtoto abada, milele. Maneno ya nani? Ya Mtume. Yani shetani hatomdhuru huyu mtoto milele. Hadithi katika Bukhari na Muslim. Imam al-Busairi akasema yurja in hamalat bihi an yakuna alwaladu waladan salihan. Yurja in hamalat bihi an yakuna alwaladu waladan salihan. Kama dua hii mtu akaisoma alafu mkewe akashika mimba, huyu mtoto moja kwa moja mwema. Ndio maana tukasema kuna malezi ya uhakika, yani malezi sio feki. Alafu kuna malezi ambayo kwamba ni feki, wewe kama wewe unayasimamia. Sasa malezi yako wewe, mafundisho yako wewe sawa na ya Mtume Muhammad? Haya malezi ya uhakika ndio haya aliyosema fanyeni hivi, mtafuteni mwanamke mwema. Malezi ya uhakika unajenga mtoto, mnyonyeshe, wafiswaluhu fi amain, tumesomewa hapo. Mnyonyeshe mtoto, mtoto anyonyeshwe kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 2 ikiwezekana. Yote haya ni malezi, ni mtoto analelewa imma kabla ya kuja katika nini? Katika tumbo, na kabla ya kuja katika ulimwenguni. Na akija katika ulimwengu malezi yanakuwa kwa wewe. Ukioa kupata mtoto sio lazima. Sio lazima, kwani mtoto unatoa wewe? Wewe ndio unamtengeneza mtoto? Sio lazima. Mungu ndio atakupa mwenyewe. Hangaika, kwani wangapi wanahangaika wapate watoto? Wanahangaika kwenda huku na huko wapate, lakini ukishampata lazima umlee. Hu anfusakum wa ahlikum nar. Ukishampata lazima umlee, kwa sababu jukumu lishakuwa lako, na wewe ushakuwa ni mchungaji wa kumchunga yule mwanao, na wewe ushakuwa ni mlezi wa kumlea yule mwanao. Lazima usimamie kila kitu chake. Malezi ndio yanapelekea kama tulivyosema mwanzo, yule mtoto baadaye ndio akawa kama mtoto mwema. Kuna malezi ya uhakika na malezi ya vitendo. Malezi ambayo kwamba tunasema hakika, yale original ambayo Mtume akasema fanya hivi na hivi, na malezi ambayo kwamba ya vitendo. Wewe kama wewe sasa utaangalia, kwa sababu na wewe una akili zako, ushakuwa mkubwa.
Utamnunulia mwanao masimu, utampa, ataingia YouTube. Haya. Utamnunulia mwanao mavinyago, kama utampa utajua mwenyewe. Haya, si unampenda, ataangalia mavinyago, magari atachezea. Haya, yote utampa mtoto, unamnunulia wewe mwenyewe. Inawezekana muda mwingine inakuwa ni kughafilika tu, au inawezekana muda mwingine kwa sababu mtu inapelekea kumpenda mtoto mpaka mtoto anamuingiza, inakuwa ni mtihani. Inama amwalukum wa auladukum fitna. Fitna gani? Inawezekana wewe ukajua kwamba hili jambo ni la kheri kabisa, inawezekana hasa ulimwengu wetu, lakini kwa sababu tu mapenzi ya mwanao, unampenda mwanao, ukastukia na ukaona kabisa kwamba hivi vitu anavyofanya sio sahihi, lakini wewe ukamwachia hivi mapenzi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Qurrata a'yun ile ndio imekuwa sasa qurrata a'yun. Tena hata wengine qurrata a'yun hawana haja wa kusema, kwa maana Mungu tunakuomba mlezi tupe sisi katika hablana min azwajina, wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata a'yun. Qurrata a'yun maana yake ni watoto ambao wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine wameangalia qurrata a'yun kwenye uzuri wa mtoto, awe handsome, awe mzuri, apendeze, ndio qurrata a'yun. Yaani akimuona jicho lake linafurahi, anaona raha, ndio inapelekea sasa mpaka malezi. Tulilelewa, wazee wetu walilelewa, na sisi vile vile tumelelewa, lakini sisi tunaolea sasa hivi kidogo tunapunguza katika malezi. Yale mapenzi yamekuwa ni zaidi kuliko sisi tulivyolelewa nyuma. Tunaweza tukasema hivyo kwa ulimwengu wetu. Na ndio maana unaweza ukajua kitu hiki kitu hakifai, lakini ukashangaa mwanao anakifanya, wala hauna we athari yoyote ya ukali, wala huna we athari yoyote ya kusema mwanangu anafanya jambo hili baya la kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari ile haipo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndo mlezi, na kama mlezi, kwa nini afanye vitu ambavyo kwamba atoke mpaka kwenye msimamo? Maana yake pengine ni mawili, hauathiriki au yale mapenzi yametutawala, tumepunguza yale malezi sisi tuliolelewa na wazazi wetu. Hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Kwa hiyo malezi kama malezi yanatakiwa mtu ayalee. Kwanza malezi ya kuyatanguliza maneno ya Mtume. Yaani tusicheze na maneno ya Mtume. Mtume akisema kitu kimepita. Yaani huku sana ndo kuangaliwe. Narudia kwa maana kuna mengine hatuyawezi. Aliposema Mtume takhayyaru linutafikum, sasa hivi tunaweza takhayyaru linutafikum. Hadithi nyingine Ibn Majah, ar-ridha yughayyiru tibaa. Mengine hatuyawezi sasa hivi. Unaweza ukachagua wewe mwanamke, hasa namchagua huyu mwanamke ni muoe, alhamdulillah. Sasa unaweza ukachagua kidhati kabisa, huyu mwanamke mimi nimemchagua ni mwema, halafu baadaye tupate watoto wema. Ndio takhayyaru linutafikum, maneno ya Mtume. Pale mnapooa chagueni, kwa sababu mnapooa mkichagua yale maji ya uzazi ukienda ukiingiza sehemu, yule mtoto atakayezaliwa lazima atachukua athari kwa mama. Tunachagua sasa hivi, hiyo ni mara chache. Unaweza kukuta wengi wameangalia kwa vile unavyotaka wao. Kakutana na mtu huko barabarani, mwingine sasa hivi tunavyoishi, kutana na mtu kwenye simu, ka download, kaangalia, kamuona yupo huko Mwanza huko, basi wamevutana vutana, wamepelekana pelekana, wamelingishana, siku ya siku na kuoa. Tutaweza wapi takhayyaru mtafikum? Hakuna. Yale malezi labda ya zamani, mtu amwambie baba yake aje huko, mwambie mtoto bana, kuna binti fulani nimemuona yupo kadha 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 kadha. Yapo, hatusemi hakuna moja kwa moja, hapana. Hatuwezi tukasema watu hakuna, wacha Mungu hakuna. Yapo na malezi yanaendelea na watu wapo wanaolea, lakini asilimia zimekuwa chache. Kuna mengine ndio maana tukasema hatuyawezi. Haya tunayaweza, haya ya kumbana mtoto, haya tujitahidi. Lakini inavyotakiwa wewe ukioa, ndio maana tukasema kabla hujaoa yule mtoto unamuandaa wewe ili aje kuwa mwema. Takhayyaru linutafikum, chagueni sehemu ya kuoa, kwa sababu mtoto akishakuja kuwa baadaye akawa ni amezaliwa na akawa anaishi, lazima kuna vitu vinamuathiri. Na ndio maana Mtume akasema takhayyaru linutafikum, kwako wewe au kwa mama. Hutaki kwa mama, kwa babu au kwa bibi, kwa bibi au kwa babu, upande huu au upande huu. Unaweza ukamwona mtoto asikie fedhuli baradhuli, huyo katokea wapi? Katokea wapi vipi? Inawezekana angalia huko nyuma huko kuna sehemu ametokea huko, sio lazima kwako wala kwa mama yake. Takhayyaru linutafikum. Haya mengine hatuyawezi, lakini kuna mengine tunao uwezo wa kuyaweza.
Tunamjua bwana mkubwa Imamu Al-Haramain. Imamu Al-Haramain. Tukisema Imamu Al-Haramain ni mwanafunzi, ni mtoto wa Sheikh Muhammad Al-Juwaini. Sheikh Muhammad Al-Juwaini mmoja katika mashekhe wa bwana mkubwa Hujjatul Islam Imamu Al-Ghazali, bwana mkubwa. Mmoja katika mashekhe wake ni bwana mkubwa Sheikh Muhammad Al-Juwaini. Sheikh Muhammad Al-Juwaini alikuwa na mwanawe Imamu Al-Haramain maarufu. Watu wa ilmu wanamjua Imamu Al-Haramain, ametunga vitabu vingi tu. Lakini yeye wakati alipokuwa mdogo, kashazaliwa, alipokuwa mchanga mchanga tu Imamu Al-Haramain, siku moja alikuwa yupo nyumbani, mama yake akamwacha akaondoka. Lakini kulikuwa kuna mfanyakazi shaghala, mfanyakazi wa nyumbani alikuwa pale. Kwa hiyo mama mtu akamwachia mtoto yule bwana mkubwa Imamu Al-Haramain akaachwa kwa mfanyakazi wa ndani amwangalie. Baba mtu hayupo, Sheikh Muhammad Al-Juwaini ametoka katika harakati zake. Mara ghafla mtoto kichanga akawa analia, anataka kunyonya maziwa. Huyu shaghala akaona sibi nimpe, anafanya wema, sibi nimpe maziwa anyonye. Akachukua maziwa akampa, akawa ananyonya. Kanyonya kanyonya kanyonya, mara ghafla anakuja baba mtu Sheikh Muhammad Al-Juwaini, anamkuta mwanawe ananyonya kwenye titi lisilokuwa la mama yake mzazi. Malezi. Alipofika pale yeye, walipokuwa na athari, walipokuwa na ukali katika malezi kuwalea watoto wao, sio walikuwa hawawapendi. Kuna mtu asiyompenda mwanawe, lakini walikuwa wanataka wawe kama nani watoto wao, walikuwa wanataka wawe kama wao. Leo ukisikia sijui bwana mkubwa Imam Al-Haddad, ukisoma katika manaqib, alikuwa na umri wa miaka 9, alikuwa anaenda msikiti Masjidi Baalawi, kana yusalli 100 raka. Alikuwa akiswali raka moja mtu ana miaka 9 au miaka 10 mpaka 14, haivuki hapo. Alikuwa hivi tu, mtoto wa miaka 10 14 anaswali raka 100 za sunna, tatawwa, tabarra, kujitolea tu hivi hivi. Ana miaka 10 14, libaba haliwezi kuswali. Haliwezi. Hapa tumeswali hapa magharibi. Inawezekana baadhi ya watu hata sunna ya magharibi baadhi hawajaswali. Inawezekana. Sio kwa dharura muhadhara. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hawajui umuhimu wake, au huko nyuma kutokana na malezi ya mule wanapopitia. Kwa sababu ili ujue vitu hivyo muhimu lazima upitie chuo au ukae na watu wa malezi. Imam Al-Haddad ana miaka 14 mpaka 9 mpaka 14 haivuki hapo. Anaswali rakaa 100 Baalawi ndani ya msikiti. Hata kubalegha hajabalegha. Lakini baada ya maghrib hata rakaa mbili mtu zinamshinda, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusu aya tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alipoulizwa kuhusu aya hii Mtume, hii aya ikoje? Abdullah bin Abbas anasema watu wanaacha vilalo vyao, wanaacha sehemu zao za kulala, wanamwabudu Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa, kwa kumwogopa Allah adhabu yake na kutaraji rehema yake, pepo yake. Mtume akasema aya hii wala haina shaka, kitu kidogo tu, hiya salatun ma baina al-isha'ain fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari wa tuhadhibu akhirahu. Raka mbili baada ya maghrib. Sio lazima uende katika kauli zingine za wafasiri, tuende hilo basi. Hii si hadithi nayo ni hadithi vile vile, ni swala kati ya maghrib hapa ya salatu ma baina al-isha'ain, yani baada al-maghrib, swali raka mbili. Hiyo swala raka mbili tadhhabu bimalaghati an-nahar, inaondoa pumba pumba zote za mchana ulizofanya. Ulisikia kitu cha haramu, ulisikiliza maskini. Ulizungumza kitu maskini cha haramu, kibaya, cha uongo, cha kusengenya. Ulizungumza kitu ambacho kwamba cha uovu, cha ufuska. Raka mbili baada ya maghrib tadhhabu bimalaghati an-nahar, sio hivyo, watuhadhibu akhira, na zinamsafisha mtu na kule mwisho wake. Yani zinafuta huku ya mchana yale uliyofanya mabaya mabaya, raka mbili baada ya maghrib, na usiku zinakutengenezea baada ya maghrib. Umuhimu wake mtu ataujua vipi kama hajafundishwa? Tatajafa junubuhum anil madaji. Na mtu inatakiwa akikijua kitu, umekijua kitu, umekijua kitu hiki kina ubora. Yambaghi liman balaghahu shay'un min fadaili al-a'mal an ya'mala bihi walau marra. Imamu An-Nawawi anasema, yani ukishajua kitu fulani kina ubora kama hii raka mbili baada ya maghrib, kifanye basi. Unashindwa kufanya hata kwa mwaka.
Mzima hata siku moja katika mwaka unashindwa kufanya rakaa mbili baada ya maghrib. Haya, kwa kila baada ya miezi miwili, haya, kwa kila mwezi, haya, kwa kila wiki, haya, kwa kila siku, si ndio kabisa? Kwa siku hatuwezi, basi kwa wiki, kwa wiki hatuwezi, basi kwa mwezi, kwa mwezi hatuwezi, basi kwa mwaka. Swali rakaa mbili baada ya maghrib. Kujua kwake wapi? Ukae na watu wa malezi wakulee. Sasa kama mzazi mwenyewe hajui rakaa mbili baada ya maghrib, mtoto atajua wapi? Yote ni malezi, kwa sababu lengo la kumlea mtoto amjue Allah basi. Sio unaangalia kuheshimu wewe tu, hapana, amjue Allah ili aje kuwa mtoto mwema. Sasa bwana mkubwa Imamu al-Haramain alipoachwa akawa ananyonyeshwa, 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 mara akatokea baba mtu Muhammad, Sheikh Muhammad al-Juwaini, akamwona mwanawe ananyonya, lakini pale anaponyonya ziwa sio la mamake. Akaenda akamchukua mtoto wake. Alipomchukua alafu akamnyanyua, miguu ikawa juu, kichwa kikawa chini. Alafu akachukua kidole chake akaingiza ndani ya mdomo. Mtoto wa kunyonya anamfanyia hivi, kwani ampendi yule? Si mtoto wake? Kwani amhurumii yule? Si mwanao? Lakini walikuwa watoto wao wanataka wawe kama wao, na wewe mwanao atakuwa kama wewe unavyotaka. Sijui unataka vipi awe vipi. Ukitaka avae meleni atavaa macheni, atavaa maduku, atanyoa, matatu atayaweka vile unavyotaka, itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu wao walikuwa na mili na sisi tuna mili, wao walikuwa na roho na sisi tuna roho. Tena afadhali sisi mili yetu, wengine wanene wanene. Ukiangalia wengi wanawazuoni na wacha Mungu waliopita, mili yao ilikuwa dhaifu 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 dhaifu, lakini kwenye roho zao, kwenye mioyo yao walikuwa wana nguvu wao na Mungu, hakuna mwingine zaidi ya Mungu. Sasa hivi mtu kamlea mwanae siku mbili tatu, ah, bana mimi mtoto kanishinda. Ah, kakushinda vipi wewe? Akushinda vipi sasa? Simu unamnunulia mwenyewe, TV unamwekea mwenyewe, vinyago unamkusanyia mwenyewe. Sasa anakushinda vipi? Huyu alichokifanya bwana mkubwa Imam al-Haramain, akamtia kidole ndani ya mdomo, akawa anatapika yale maziwa, anatapika. Alafu akasema yashulu alayya mautuhu wala tafsudu tibauhu bishurbi labani ghairi ummi. Potelea mbali, bora afe tu. Yashulu alayya mautuhu, ni wepesi kwangu mimi kufa, bora afe, lakini wala tafsudu tibauhu, tabia yake isiharibike, bishurbi labani ghairi ummi, kwa kunywa maziwa yasiyekuwa mama yake. Tumerudi wapi? Aridhahu yughayyiru tibaa, kunyonyesha kunabadilisha tabia. Wao walijua hadithi, na ndio maana akawa amekasirika, kwa nini wewe umnyonyeshe mwanangu? Aliona mwenyewe anafanya wema, kumbe wema wake umempoza mfanya kazi. Kakasirika baba mtu, haya maziwa unamnyonyesha unaniharibia mwanangu. Kwa sababu gani? Anaacha kunyonya kwenye ziwa la mama yake, anaenda kunyonya kwenye ziwa la mwingine, anachanganya maziwa ya huku na ya huku, maziwa yanaathiri tabia. Ndio maana ridhaa ghairu tibaa. Leo madaktari wenu hao madaktari, maana wengine akili zao zimekuwa kharban, akili zimekuwa mughaffal muqaffal. Anaweza akathibitisha maneno ya daktari na akayatanguliza profesa kuliko maneno ya Mtume Muhammad. Ndio ulimwengu wa sasa. Au madaktari wenyewe wanasema kwa mama, maziwa ya mama yana rutuba rutuba fulani, rutuba ile haipatikani kwenye maziwa ya ng'ombe wala yoyote. Maneno ya Mtume yako pale pale. Hiyo rutuba inayopatikana kwenye maziwa ya mama, kwenye maziwa ya ng'ombe hakuna. Aridhaa yughayyiru tiba. Baadaye Imam al-Haramain sasa akawa katika, wakachukua kiti alipokuwa anataka baba yake awe, akawa vile vile akachukua kiti cha Haramain, Makka na Madina, na ndio akawa anatoa fatwa, anafutu masala. Baba yake kafa, Sheikh Muhammad al-Juwaini, kiti akachukua yeye, Haramain akachukua yeye, Makka na Madina akawa yeye ndio bwana mkubwa, na ndio akawa anatawala. Siku nyingine akawa anazungumza kama vile muhawara, yani kama vile anazungumza mjadala na baadhi ya wanawazuoni, anazungumza nao, anazungumza, anazungumza, kikawa kinamjia kitu kidudumizi, kabwa kigugumizi, yani kama atakusema, kama vile atakusema maneno anamtoka kidudumizi. Wakawa wanamuuliza imamu, haya maneno vipi, kidudumizi kinatokea wapi? Una kidudumizi wewe tangu lini? Akawa anawaambia hadhihi min baqaya tilka ar-radha, hadhihi min baqaya tilka ar-radha, kidudumizi hiki kule kunyonya nilinyonya kwenye ziwa lisilokuwa la mama yangu, ndio maana na kidudumizi. Kayapata wapi? Ina maana kwa itikadi yake yeye na kwa maneno yake yeye, kidudumizi alikipata kwa sababu kuna muda mchache alinyonya kwa asiyekuwa mama yake, kwa mtu mwingine, akaathirika.
Sasa sijui tena wanaopeleka watoto wao wakanyonye sehemu zingine, kisa tu maziwa asiporomoke, asiwe kama chapati, sijui itakuwaje, mara sijui ng'ombe, umempeleka kwa ng'ombe, atakuwa mtoto king'ombe ng'ombe hivyo, kupiga viboko kila siku. Lakini malezi yanatengenezwa, na malezi vile vile mtu lazima uwe na msimamo, umlee mwanao. Wewe kama wewe umwandae mwanao, nataka awe kama fulani. Na ndio walivyokuwa hivyo, na ndio maana ukiangalia baadaye walikuja tabia zao zikawa mzuri, walipata malezi bora. Sio tabia zao zilikuja hivi hivi zikashuka tu, hapana. Ndio mnasemaga mtoto umleavyo ndio akuavyo, hivyo ndio hivyo hivyo. Utakapomlea ndio hivyo hivyo, na utakapomfundisha ndio hivyo hivyo. Muda mwingine inabidi, muda mwingine mtoto anaathirika na muda mwingine mtoto anaiga kutokana na wewe mwenyewe ulivyo. Inawezekana upo nyumbani kwako kama unaangalia TV, au inawezekana upo nyumbani kwako kama unaongea na mtu, mfano tu unaongea na mtu, bana uko wapi? Mimi niko sehemu fulani, niko Magomeni, uko Kigamboni. Nani katika malezi? Lakini ya vitendo. Ile athari inapatikana kwa mtoto. Uko wapi? Niko Magomeni. Mimi sipo nyumbani bwana. Kumbe Kigamboni. Uko wapi? Niko Mji Mwema bwana. Kumbe uongo, upo Magomeni. Vile vinamwathiri mtoto. Lakini kwa mtoto ambaye hata kidogo, angalau kidogo anajua, maana kuna wengine alhamdulillah wanazaliwa kidogo, wana chembe chembe kidogo, na athari athari. Ah, kwani baba uko kweli Magomeni? Nyamaza wewe. Kumbe ile inamwathiri. Ndio maana tunasema kuna malezi ya uhakika, yale maneno ya Mtume, na kuna ile athari. Hata kama ukimwambia mwanangu usiogope, usiogope vipi na wewe unaogopa? Mwanao anakuona wewe unarudi saa 7 za usiku. Umeenda sijui sehemu fulani, sijui kwenye mipira, sijui kwenye vitu gani, unarudi saa 7 za usiku. Mwanao mara anasikia muda mwingine mnagombana wewe na mkeo. Vitu hivi ni vitu ambavyo kwamba vya kuathiri. Yaani mtoto anakuwa kule kuona kwake kuna muathiri. Mara mnapigana magumi, mara mnafanya vitu fulani, mara mnagombana. Muda mwingine hata kama ikitokea mizozo, upo uwezekano bana njoo ndani. Ndani mule mule mnamaliza wewe na mkeo basi. Ukitoka nje kimya, kila mtu na lake. Lakini vitu vingine anaathirika mtoto kutokana na vile vitendo vinamuathiri. Malezi ndio kila kitu, ili mtoto aje kuwa mtoto na ili mtoto aleleke kimalezi ya kidini ya Kiislamu. Malezi yote yanakuwa yanalenga kwenye mwenendo wa Uislamu. Malezi yoyote, kama malezi yatakwenda tofauti na sheria ya Kiislamu, hapo hakuna malezi, iwe itakavyokuwa. Hata kama wewe utaona kuna kitu kinachopatikana kwako wewe, kitu gani? Kama kitu kina maslahi kwako au kina maslahi kwa mtoto, lakini kama malezi ya dini ya Kiislamu hakuna, vile vile mstikama na msimamo kwa mtoto hakuna. Ili mtoto awe baadaye na yeye katika watu, lazima alelewe. Na ili mtoto na yeye baadaye awe katika miongoni mwa wenye misimamo, lazima alelewe. Ndio maana natoa mifano watu waliopita, wanawazuoni waliopita walilelewa na wakawa watu, walikaa na watu na wakawa watu. Na Uislamu ni malezi. Uislamu kama Uislamu ni malezi. Adinu almuamala, si matendeano, si ndio dini? Katika baadhi ya riwaya zimekuja adinu almuamala, dini ni yale matendeano, yaani wewe unaishi vipi na watu, ndio dini yenyewe, ndio almuamala. Na ndio maana wewe unaswali swala asubuhi ya alfajiri, alafu ukishamaliza kuswali unakaa muda mrefu, hakuna swala baada ya saa 1 ya faradhi wala baada ya saa 2 mpaka adhuhuri kuna swala nyingine, masaa kibao yamepita. Almuamala hapa kati, wewe uko vipi na watu hapa kati? Baada ya swala dhuhuri mpaka alasiri, kati hapa patupo. Alasiri mpaka magharibi, kati patupo. Unaswali muda mchache tu, wala uswali muda mwingi, sidhani kama inafika dakika 20, sidhani. Lakini muda unaopumzika baada ya swala, masaa unapumzika, kuonesha hapa kati unaishi vipi na watu, muamala wako. Na huyu mtoto unapomlea, maana yake baadaye ili yeye aje mtu wa kuwa mtu wa muamala, yani awe mtu wa kuishi na watu. Kinyume na hivyo ndio utasikia mtoto wa kutukana, hana muamala. Kinyume na hivyo ndio utasikia mtoto wa kudhulumu, hana muamala. Kinyume na hivyo utaona wewe unaenda msikitini kwenda kuswali, mwanao anaingia kubeti, hana muamala. Si ndio muamala? Hujamlea. Hata ukimwambia bana kubeti huko akufai, Hawezi akaathirika akiwa mkubwa. Umemchezea kule akiwa mdogo, mkamate mapema. Adinu almuamala. Na ndio maana wao walikuwa hivyo. Ukisoma utasikia fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi. Walilelewa, na ndio maana wakawa hivyo. Mtu alikuwa akimlea mwanawe, anamwamsha usiku, anamwacha analala. Ikifika mfano saa 5, mmoja katika salihini waliopita, baadhi al-arifina billah, yeye alikuwa mwanawe anamzoesha na kitu hiki, anamwacha analala. Ikifika saa 7, saa 8 ya usiku anamwamsha, haya amka, saa 7, saa 8. Nao pia walikuwa wanapenda kama sisi tunavyopenda watoto wetu. Anamwambia kitu, aseme kitu kimoja, sema Allah. Yule anasema Allah, haya lala, basi. Kalala. Ndio imetoka hiyo. Sasa kama ndio hivyo, mfano miaka 3 uko hivyo au miaka 4, amka usiku, au kila Alhamisi, kila wiki, au kila Jumapili, au kila Ijumaa, haya sema Allah. Anamwamsha Allah, haya lala, kalala, mwache. Miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka mpaka miaka 7 huyo atakuwa mpaka miaka 7, mpaka miaka 8, mpaka miaka 10, mpaka 11, 12, unamwamsha usiku, sema Allah, kasema Allah, kalala. Wala haina haja ya kumpigisha rakaa 2, rakaa 3, aseme Allah tu. Lakini walikuwa wanalea, na ndio maana na wao wakawa watu walilea na wao wakalelewa. Al-Habib Alawi bin Shihabi alipofikia umri wa miaka mtu mzima, akawa anaingia darasani anafundisha, lakini kufundisha kwake havai mawani, lakini mtu mzima, meno hayajatoka, meno yanapendeza, meno meupe, meno yanavutia, meno yanameremeta, utafikiri kijana vile wa kawaida, lakini mtu ana miaka zaidi ya 70 huko. Waka anamuuliza imekuwaje wewe mtu mzima mpaka uko Al-Habib, mpaka umri huu bado upo hivyo tu unameremeta, unapendeza, utumii mawani wala nini? Sema sisi tulilelewa ndio maana tukawa hivi. Mwisho akamaliza akasema hafidhna aljawariha fi sighari wa hafidhaha Allahu fil kibar. Hafidhna aljawariha fi sighari wa hafidhaha Allahu fil kibar. Sisi tulivihifadhi viungo vyetu tukiwa wadogo. Tupo wadogo. Tulivihifadhi viungo vyetu tupo wadogo. Yaani mtu yupo mdogo, viungo vyake kashajua kuvihifadhi, hajui kutukana. Mdogo hajui kutukana, hajui kumsema vibaya mtu, hajui kumsengenya mtu. Pengine baadhi ya waulama waliopita katika nyuma waliokuwa wanawalea watoto wao hata hasadi hawajui, na wanamwambia bora hata usijue hiyo hasad. Sasa hivi sio hasad, hasad sio hasad, ana zaidi anayojua, pengine wewe mwingine huyajui. Atakufungulia kwenye simu humo, atajua vitu kibao wewe vijui, kibao kavikusanya. Wao walikuwa hata mtu hasadi haijui, walikuwa wanalea. Na anamwambia bora usijue. Kwa nini baba hasadi ndio nini? Anambia haya, na bora usijue, kaa hivyo hivyo, haikuhusu. Ukijua alafu baadaye ukaanza kuifuatilia, ukiwa na wewe na madude katika moyo wako hasad, inakuwaje? Hafidhnaha, hafidhna aljawariha fi sighar wa hafidhaha Allahu fi kibar. Walivihifadhi viungo vyao wakiwa wadogo. Walivihifadhi kupitia wapi kama sio walilelewa? Walilelewa wakiwa wadogo. Wadogo wanajua mtu asizungumze neno baya. Umetoa wapi hili neno? Hapana, usifanye hivyo, usizungumze hivyo, unamkaripia. Lakini inawezekana mtu dunia sasa mwanawe atazungumza neno baya, pengine la maasi wala yadhu billah, neno chafu, wala sio mkali na wala hana athari yoyote ya kuonesha amekasirika kwa mwanao. Mwanao atalijua hilo jambo kama kosa au sio kosa. Lazima yule mtoto alelewe kwa malezi, kwa mafundisho ya Kiislamu, ili mtoto apambike kwa akhlaqi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tarbia ya malezi ya dini yetu ya Kiislamu. Na kumlea mtoto unamlea wewe mwenyewe, ili baadaye na yeye aje kuwa mtu kama wewe. Ma hamamtu bimakruhin wa ma fa'altu bima'siyatin, ma fa'altu bima'siyatin wala hamamtu bimakruhin. Ukiona utasema kama maneno haya kweli haya, ndio. Ma fa'altu bima'siyatin wa ma hamamtu bimakruh. Imam al-Haddad anasema, kwani ilikuwa hivi hivi tu? Sio, mimi sijafanya maasi, anasema maneno yake, Na wala mimi sijakusudia nifanye jambo la karaha. Karaha kama karaha kuifanya kwa mimi, siwezi nikaifanya. Maneno haya anayasema akiwa umri wake ni mtu mzima. Kwa nini? Waliathirika na malezi. Maradhi ya moyoni yanaondoshwa kwa mtoto akiwa mdogo. Mioyo ina maradhi. Hii mioyo ina maradhi. Tena maradhi ya mioyoni mabaya, ugonjwa. Ugonjwa. Afadhali hata kama maradhi haya kwenye viungo, jawari haya. Kupiga maradhi. Nayo ni maradhi ile ugonjwa. Jawari, kupiga ovyo. Si maasi, unapata dhambi. Maradhi unampiga mtu bila sababu. Unamtukana mtu. Maradhi, unapata dhambi, unasikiliza upuuzi. Unasikiliza mambo ya soko na maana ya kibaradhuli, yanakuingizia kiza katika moyo wako. Ni maradhi. Yote ni maradhi. Kufanya maovu, kufanya mabaya, yote ni maradhi. Lakini maradhi ya moyoni ndio mabaya zaidi. Kuwa na kiburi moyoni, kuwa na dharau moyoni, wapi? Kuwa na jeuri moyoni, kuwa na hasira ambayo kwamba haina maana yoyote. Kuna hasira ambayo kwamba yenye faida ipo. Mwanao hataki kwenda kuswali, kafikia umri wa miaka 7 ukampiga hasira, lakini hasira hii mahmud, hakuna shaka, hakuna ubaya. Lakini mwanao wewe ameenda chuoni, amerudi chuoni, mwanao amerudi na mtandio, mwanao wa kike, wewe vua mtandio bana, wewe kila mara mtandio tu, umekasirika naye, hasira hiyo. Lakini hasira hii ina faida. Wapo hivyo akina mama, wapo hivyo baadhi ya akina mama, mwanawe kaenda chuoni, anarudi chuoni, karudi, wewe nawe kila mara mtandio, hebu vua huko mtandio. Unamfundisha nini mtoto? Maana yake unataka mtoto awe kichwa wazi. Ndio unapotaka wewe, maana yake mtoto awe kichwa wazi. Hii hasira umekasirika, kumekasirika, lakini hasira gani? Ya kibwege, haina maana yote. Lakini mwanao hajaenda chuo, nenda chuoni, mkungute, nenda kaswali, mtandike. Sikafikia umri wa miaka 10, kayasema nani ya maneno? Sallallahu alaihi wasallam. Huna kuchagua huyu akisema. Yaani huyu akisema wewe fuata tu basi. Kwa hiyo wao walikuwa hivyo, na maradhi ya moyoni ndio mabaya na ndio mtu anayokuwa nayo. Akishatibika kwenye maradhi ya moyoni mtoto, akishajua dharau haifai, akishajua kiburi hakifai, akishajua kuna hasira ambayo kwamba baba mimi nikifanya jambo fulani kwenye moyo atakuona wewe umekasirika, sio kwenye ulimi. Baba kanikasirikia mimi sijaenda chuo. Baba kanikasirikia jana nilisema neno baya, neno chafu, kanikasirikia baya. Anajua kwamba baba yangu kasirika, na ile hasira inatoka kwenye mdomo, imetoka katika moyo. Na yeye analeleka. Malezi ya kimoyoni, unamlea mtoto kupitia kwenye moyo. Ili halifai, ili linafaa. Lakini moyo wenyewe kupitia kwenye hasira yako ukasirike, nayo ni malezi vile vile. Sasa wao walikuwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu na awaridhie, walilelewa kwa staili hiyo. Ndio maana leo unakuta ukisoma fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, tabia walitoka nazo utotoni. Abu Uthman al-Hairi, mmoja katika wanawazuoni, alikuwa ni mmoja katika watu wa Mungu, yani wacha Mungu, rahimahullahu ta'ala. Siku moja alikuwa amealikwa kwenye chakula cha harusi. Alipokuwa amealikwa akenda. Alipofika kwenye ile chakula cha harusi kwenye walima, falamma dakhala almanzila, yule aliyomuita akamwambia, ma iyaka ratu, rudi, sikutaki, ondoka. Kamuita njoo kwenye chakula cha harusi. Akaja. Alipofika akamwambia, sikutaki, ondoka. Falamma qafahu daa. Ta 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 ta. Alipompa kichogo akamwita tena, njoo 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 njoo. Ingia, wewe umo bana, ni sawa. Alipoingia ndani, falamma dakhala almanzila, ma iyaka ratu, rudi. Alipompa kichogo, rudi, njoo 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 njoo, ingia ndani. Naye anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Ilipofika mara ya nne, huyu mwenye walima wake chakula cha harusi aliyomuita akapiga magoti. Alafu akamwambia, ya ustadh, ma ahsana khuluqaka kuntu uridu tajribataka. Tabia hii umeitolea wapi mzuri ya namna hii? Nilikuwa nataka nikujaribu, nilisikia tu watu wanasema una tabia mzuri, uko vizuri, uko imara, mcha Mungu. Nilikuwa nataka nikujaribu tu. Fama ahsana khuluqaka. Akamwambia, hadha alladhi ra'aita minni huwa khuluqul kalbi, innal kalba idha du'iya ajaba wa idha zujira zajara. Wala usihangaike na tabia hii, hii ni tabia ya mbwa tu. Akajishusha yeye.
Mbwa ukimwita anakuja, ukimfukuza anakimbia. Mimi mbwa tu. Walilelewa mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara naenda narudi, naenda narudi. Ni tabia ya mbwa tu hii, wala usina jambo lolote. Lakini kumbe yule alikuwa anataka kumsoma huyu ana tabia mzuri. Ni kweli hata kumjaribu. Akamjaribu akaona barabara. Na yeye akaathirika na akawa katika wale ambao kwamba waliotoka kwake, akawa katika miongoni mwa wanafunzi wake. Kwa nini? Qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah, kwa shairi, kwa tabia. Tabia kaiona. Sio tabia ile ukimwambia mtu ukimtukana sawa, kuna muda mwingine hatuyawezi sawa, na wala haitakiwi kwa bwege moja kwa moja lofa. Hapana, lazima uwe na huku huku sawia kwa sawia. Lakini muda mwingine tabia inamuathiri mtu. Kwa hiyo na wao walikuwa watu wa tabia za namna hii, walilelewa wakaleleka na wao wakalea. Na sisi tuwalee watoto wetu kwa tabia zilizokuwa mzuri. Hakuna tabia mzuri ambayo kwamba haimo katika dini ya Kiislamu, kwa sababu dini ni muamala, kuishi na watu vizuri. Ukimlea mwanao akaleleka akawa na tabia mzuri, atajua kuishi na Muislamu na sio kwa Muislamu. Ndio. Muislamu atajua niishi naye vipi, sio Muislamu atajua niishi vipi. Sio maana mtu unaweza kusikia mtu anasema sio Muislamu, anasema yule fulani Muislamu wa kweli, sio Muislamu. Yule fulani yule Muislamu wa kweli yule. Kwa nini yule Muislamu wa kweli? Kutokana na muamala wake, labda tabia ameona mzuri. Wewe sio Muislamu, lakini mbona anasema sio Muislamu wa kweli? Kwa sababu Uislamu sio kuswali tu kama tulivyosema mwanzo. Uislamu na tabia yako, na ndio maana mwingine anaathirika kutokana na tabia. Ile tabia inapelekea mtu akaathirika akaingia katika dini ya Uislamu, tabia tu peke yake. Kwani wangapi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam walisilimu na wakawa Waislamu? Sio kwa sababu ya nini? Qala Allah Ta'ala wala sio qala Rasulullah, lakini waliingia katika Uislamu kwa sababu gani? Ni tabia. Tabia tu iliyofanya wakaingia katika Uislamu. Yule bedui aliingia msikitini akakojoa, la ni Myahudi aliingia msikitini akakojoa. Aliingia msikitini akaenda katika moja sehemu ya tarafu kwenye nchi kule, akabwaga kojo lake. Alafu Mtume akamwambia watu, haya chukueni dola maji, adhibu alai, haya mwageni. Wakachukua watu wakamwaga maji. Lakini wao walikuwa wanataka kumfanya nini? Walikuwa wanataka kumkimbiza. Na kama wangemkimbiza wakampiga mawili sasa, angeukatisha mkojo wake, angeathirika kukatisha mkojo balaa. Au mawili angezunguka na mkojo wake chororororo, angezunguka msikitini mote. Baada ya kumwaga maji pale, ibidi sasa msikiti wote wamwage maji. Lakini Mtume akamwambia mwageni maji. Baadaye ilikuwa akatoka akaenda kwa wenzake. Baadhi ya riwaya zinasema akamwambia, jitukum min indi khairin nas, mimi nimekujieni, nimetoka kwa mbora wa watu. Kuna baadhi ya riwaya zinasema alislim. Tabia gani? Lakini tarbia, malezi ni malezi ambayo kwamba yanayoathiri na kuathiri kunatengenezwa na kuathiri kunamfanya mtu akawa ameathirika. Akiathirika akiwa utotoni, tabia anaenda nayo mpaka ukubwani. Maneno yake yanakuwa ya kimungu, kusikiliza kwake kunakuwa kwa kimungu, analotaka Mungu lisikilizwe, analoridhia. Kutembea kwake anaenda kwenye lile ambalo Mungu analiridhia. Akichukua kile anachokichukua Mungu anakiridhia. Yote kwa sababu amelelewa na akaleleka.